Watu wangu, huyu mwenye mnaona hapa ni former Lugari Member of Parliament Cyrus Jirongo ambaye ameweza kupata ajali pale Nairobi Nakuru Highway, na mtamalizwa na huyu mtu. Mimi niliwaambia huyu jamaa atawamaliza before 2027. Before tuende mbali, hebu sikiza vile Jirongo alikuwa anaambiwa na huyo jamaa. He, mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Unajua, my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono.
Watu wangu, tafakari ya babu. Sijui kama umesikia vile huyo jamaa ameambia Jirongo. Hey, sasa hata before tuende mbali, hebu sikiza na yeye Cyrus vile aliambia Wakenya before apatane na ajali pale Nakuru Nairobi Highway. Uwi.
The people around you are your worst enemies. What they tell you is to please you. They will never tell you the truth.
So watu wangu, huyu Cyrus Jirongo alipata ajali mwendo wa saa 9, yani 3 a.m. Na hiyo ajali it was after his vehicle collided head on with an oncoming Climax coach bus. Na before tuende mbali, nimeona huyo driver wa Climax coach bus amekuja akajielezea what really happened na what really transpired to the ajali. So before tuende mbali, si ni vizuri watu wangu musikize vile huyo dereva amesema.
Mimi naitwa Tiras Kamau Githinji. Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja. Gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyaga, akakuja kama ameniingia.
Okay. Na gari umejua ilikuwa na nani?
Ha?
Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Asante sana.
Yeah, so guys, it is very sad aki, ni uchungu sana wakati ambao tunaona mtu alikuwa amegojea Christmas alafu tena Maulana anamuita tena, sio kifo yake, ni kifo ya kutumwa kwa Maulana. Yaani alitumwa Sayuni na huyo president wenu. Hey, hey. Yaani huyu president alisema amemalizana na ule jamaa anaitwa Raila. Sasa akasema hey, hata hao wengine atawapeleka Sayuni polepole, kwani mimi naogopa iko nini kwani? Sasa hey, hii gari ya Cyrus Jirongo ilikuwa Mercedes Benz. Ilikuwa Mercedes Benz na mmeweza kusikia driver mwenye alimgonga head on collision. Amekuja akaelezea vile kulikuwa. Na Cyrus Jirongo alikuwa 264 years old na amekufa akipata hiyo ajali. By the way, alikuwa anaenda ushago kwake, alikuwa anaenda ushago. Manze, ndio maana nawaambia kila saa tuombe. Hizi mabarabara zimejaa, yani zimejaa vitu mbaya mbaya. So alikuwa anaenda huko ushago kwake, ni Lugari, ushago huko Kakamega na huko kwa Waluhya sijui. Eish, lakini inauma, by the way inauma. Sio vizuri ati mtu kuamuka akiwa mzima alafu tena anatumwa Sayuni. Sio vizuri. So tuombe sana. Maombi ni silaha yetu na tukikwama kwa maombi Mungu atatupigania. Si ni sawa watu wangu? So mimi sina la kusema.
By the way, my sincere condolences to the family of Cyrus. Na nitawaambia tu kila mtu atakufa. Hata huyu jamaa mwenye anataka kuwamaliza before 2027 pia yake itafika, hata kama anatumianga nini. Si alisafirisha Raila akaenda, alafu akaanza kufurahia vile Raila amemsafirisha. Si muliona hata nyinyi? Si kila mtu aliona? Kwani mnaogopa? Msikuwe mnaogopa. Kila mtu in this planet Earth, he or she has the freedom of speech, manze. Kila mtu ako na freedom of speech. So guys, leo ikiwa December date 13, 2025, hatutawahi sahau na kifo ya Cyrus Jirongo ambaye amekufia pale Nairobi Nakuru Highway, akagongwa na hiyo basi ya Climax coach. Hatutawahi sahau. He has been, yani huyu jamaa amekuwa mzuri sana. Mi nampenda, nampenda sana. Lakini sasa tuseme nini? Na tunaambiangwa kila mtu anakuanga na siku yake, na hiyo siku hakuna mtu anajuanga ni siku gani, na hiyo siku haibishangi hodi. Yaani kifo in short hakibishangi hodi. Kwa hivyo tukaange tukiwa tunajikaza, tukae tu tukiwa tuko prepared. Afadhali Jirongo ameenda, sisi yetu hatujui ni lini. Harusi hapa under this planet, under the sun, zinakuanga tatu. Harusi ya kwanza ni harusi ya kuzaliwa, harusi ya pili ni ya kuwekwa kidole pete, harusi ya tatu inakuanga ni harusi ya lazima, nayo ni kifo. Kwa hivyo kila mtu angojee tu siku yake, ni slowly by slowly, kila mtu ataenda. Imagine in the next 100 years sisi hatutakuwepo, tutakuwa under the ground. Imagine the ground we are standing, tutakuwa under it. You can't imagine how life it is. So my sincere condolences to the family and friends of Cyrus Jirongo. May his soul rest in eternal peace until we meet him again in the beautiful shore. Tutapatana huko. Kila mtu ataonja. Ai, kila mtu atakufa, hiyo nayo ni lazima. Hata ukae miaka ngapi hiyo, lakini huyu jamaa ndio anasafirisha watu wetu. Wale watu wenye tunapenda, imagine ndio wanaenda. Wale watu wenye tuna na imagine alikuwa tu sherehe, alikuwa ametoka sherehe, wakaacha kama wamepati na marafiki wake, ndio sasa akakuja akapatana na hiyo ajali. Hey, lakini kifo jamani. Anyway guys, let me know what you think about it at the comments. Bye bye for now. See you in the next video.